Wakurugenzi, umepiga kelele sana pale kwenye channel, lakini tunashukuru jameni, tunashukuru. Unajua mkipiga kelele sana ndio tunapenda, ile ndio njia ya kujijenga, kujikuza. Kesho na kesho kutwa ndio tuendelee kupea habari kwa njia ambayo ni ya utendeti tena zaidi. Tena ni Captain, nimerejea siku ya leo ndani ya Magical Kenya News TV. Tumekuja kwa vizuri tena zaidi. Tena tumekuja ku make sure kwamba tuna break everything yenye ina happen. We are doing it to make you feel happy, to make you get informed. Kwa siku ya leo nimepiga kambi ama nimepiga guu mpaka hapa mtaa huu wa Kawangware, mahali ambapo anajulikana kama Chinese Center. Yaani unakuja tu vizuri unafika hapa. Na leo nimekuja kukuletea story ndani ya Magical News TV. Na hii story ni mama mmoja ambaye tumekutana naye, amekuwa na malalamishi si haba. Yaani kile ambacho kimekuwa kikitendeka kwa maisha yake ni kwamba alikuwa ameoleka. Huyu mama Chinzi alikuwa ameoleka na bwanake, akapata mtoto wa kwanza, halafu kisha baadaye akapata mapaja. Mapaja wangapi? Watatu. Na mapaja watatu, baada ya kupata hawa watoto, najua kwamba watoto ni baraka. Kile ambacho kimetendeka katika maisha yake ni kwamba bwanake aliweza kumtenda kwa kumwacha, akaondoka, akaenda akaoa mwanamke mwingine. Huyu mama tumefanikiwa siku ya leo kwa sababu tunahisi kwamba ni story ambayo kuna wengi ambao imepata, kuna wengi ambao wameshindwa kuzungumza. Ningependa niwaletee huyu mama azungumze jina lake, anaitwa nani, anatoka wapi, na kisha baadaye tuanze story moja kwa moja. Mama, karibu sana katika Magical Kenya News TV. Ningependa utoe scarf kidogo, yani utoe hiyo mask kidogo, tupige story. Unaitwa nani?
Naitwa Maile Sagano.
Ningependa utoe mask, eh? Ndio sauti itakushika vizuri, ndio tuweze kupiga. Hamna haja ya kufunika uso. No. Tupige tu story kwa sababu kuna watu wengi labda wangengoja zaidi ndio wapate story yako, ueleze. Naomba uzungumze majina yako, utuambie wewe ni nani, unatoka wapi, unaishi wapi, ndio yule ambaye mtazamaji ambaye yuko nje kule aweze kupata na aweze kujua haswa wewe ni nani.
Majina ni Maile Sagano, naishi Kawangware Muslim.
Ulikuwa umetuzungumzia kwamba wewe ulikuwa umeoleka ama umeoleka. Sasa hivi uko kwenye ndoa ama hupo kwenye ndoa?
Sasa siwezi danganya niko kwa ndoa sababu ni mwaka mwanaume akinitoroka.
Shida ni gani? Chanzo ni gani mwanaume mpaka kutoroka?
First nilizaa mtoto wa kwanza msichana, nikazaa wa pili msichana, hasa watatu ni mapacha. Sasa venye aliona watoto wanne wasichana, aliamua kwenda kutoka kwenda kutafuta kijana. Hiyo ndio shida.
Kwa hivyo uko na watoto wangapi?
Wanne. Wa kwanza, wa first born, second born na hao third born ni mapacha.
Wangapi? Mapaja wangapi?
Mapacha ni wawili. Niko na first, second, third ni wawili.
So uko na watoto 4.
Niko na four girls.
Wote ni wasichana. Wa kwanza na umri gani mpaka wa mwisho labda?
10 years, 7 years na 1 year. Mapacha ni 1 year.
Na labda wanaenda shule? Hamna hata mmoja anaenda shule?
Hao wawili walikuwa wanaenda shule venye corona ilianza wako kwa nyumba.
Mume kukutoroka. Sasa hivi je, yeye anaishi mtaani Kawangware ama aishi Kawangware?
Hata alienda ushago, hayuko Nairobi.
Nyumbani wapi mama? Umezaliwa wapi? Labda kwa sababu
Alizaliwa Sabatia,
Sabatia. Sabatia ni constituency, si ndio?
Vihiga district.
Vihiga district. Oho. Na bwanako ametoka katika jamii ya Vihiga ama pia yeye ametoka kwingine nchini Kenya?
Hiyo ni Lugari.
Lugha lakini bado mnaweza zungumza lugha moja mkaelewana?
Bado ni Waluhya.
Ushajaribu labda kuketi na mume wako mkazungumza, labda mkaongea tangu aanze labda kusema kwamba hauzai kijana?
Hiyo shida ilianza nikiwa na second born. Sasa hao watatu ndio aliona aondoke. Sijai mpigia simu sababu ya machungu niko nayo. Sijai mpigia simu.
Ushazungumza labda na familia yenu, yao, kwani nyumbani, mahali umeoleka?
Familia yake wako upande wake. Wanitambui mimi. Nikaona afadhali wache nikae na watoto wangu.
Hakuna haja nijiumize na mwanaume mwenye hata anisaidii. Nikaona afadhali nikae na watoto wangu.
Je, hawa watoto labda unajikimu vipi, kuwalisha, kuishi mahali ambapo unaishi, labda kulipa rent, yani kivipi maisha yako ni vipi? Yani nataka ufunguke tu story hii tuipige pamoja, kwa sababu kuna wengi ambao wanatazama, kuna wahisani wazuri ambao pia ujumbe huu upate kufikia wengi ambao labda wameshindwa kujieleza ama wameshindwa kuzungumza. Kwa kuwa kwamba siku ya leo tumekupatia opportunity kuzungumza na Magical TV, Magical News Kenya TV, ndio uweze labda kutufungulia historia yako. Nataka kuzungumza tu shida ilianzia wapi, yale ambayo umekuwa ukipitia hadi sasa hivi tunavyozungumza.
Shida ilianza nikiwa na mimba yao mapacha. Ndio alianza tu vituko, akapatana na huyo mwanamke. Penye nimezaa alikuja hosi, akapiga watoto picha, akaposti venye amezaa mapacha, venye ni mwanaume. Sikumuona tena, nilidhania aenda kuleta bila alipe, sikumuona tena. Ndio vituko ikaanza tu. Nimekuwa na kabati kwa nyumba, ilibidi niuze, nilipe rent ya Mei, sababu nilizaa Mei. Nikalipa rent ya Mei, June na July niliuza TV. Rent yenye niko nayo ni stress.
So hivi vituko ukizungumza kwamba alianza vituko, haswa unajua kidogo hatujapata vituko vilikuwa gani.
Anakuja, akuji, chakula analeta haleti. Ukipiga simu anakuambia ako kwa magari, na si kwa magari yako, ni kwa mwanamke yako.
So vituko umesema kwamba kuna vituko mingi, kidogo ndio tungependa haswa ufunguke ndio tuweze kuelewa vituko ni vigani hivi, labda vilianza mpaka ndio ukaanza kuundua kwamba labda alikueleza kwamba wewe unazaa watoto ambao ni wasichana peke yake, labda vituko vilikuwa vimeanzia hapo. Ni vituko vipi hivi kidogo?
Aliniambia nimezaa wasichana, hataenda kwenye wanaume wanaendanga. Hata afadhali atafute vijana huko, atafute kijana huko nje, aende kwenye wazee wanaendanga.
Na umesema kwamba haujajaribu labda kumtafuta mketi pamoja mzungumze.
Hata siwezi. Kila amenipitishia hata siwezi.
So familia mahali umeoleka, haujaweza kuzungumza na wazazi, mama, ndugu, dada?
Mama yake yuko kwa boma, mama yake yuko kwa boma. Mwenye ni mama kambo na hata sielewani na yeye kabisa. Sielewani na yeye.
Vituko hapa kwa vituko, ni nini kidogo kinatendeka kwa vituko? Kidogo unajua hapa ndio nataka kidogo tujenge huu msingi haswa tupate kuelewa shida ilianzia wapi na ni shida gani, labda changamoto gani hizi ambazo ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unapata vituko ama alikuwa anakutendea vituko, ni vituko vipi hivi?
Alikuwa anakuja kwa nyumba amelewa, chakula hamuna. Nyumba ikifungwa mimi nitakaa nje na watoto, yeye ako na kwenye ataenda kulala. Aya, akikuja ni vita, akupige, sasa uko na watoto kwa nyumba akupige, watoto hawana chakula, school fees ni shida.
Alafu hii nyumba yako ulikuwa unalipa pesa ngapi labda kwa mwezi?
3K.
3000. Na yeye ndiye alikuwa anachangia kabla labda haujazaa ama baada umezaa? Kabla uko umezaa, nani alikuwa analipa rent? Ni yeye?
Mwenyewe mimi niende kibarua nilipe. Kabla nizae nikiwa na mimba nilikuwa na kazi. Mwenye niliachia kazi ndiye alikwamilia kazi yangu, ndio maana hata nahangaika sasa hivi. Sasa hivi tukiangalia rent niko nayo ni Mungu tu. Kutoka last year sijalipa rent, ni Mungu tu.
Na yeye anafanya nini haswa? Alikuwa anafanya nini mkiwa pamoja? Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwanga makanga wa matatu hizi Metro Trans.
Metro Trans.
Pesa akipata ni kwa ulevi. Kulipa nyumba ni stress. Anaenda kazi, pesa anapata. Ulevi na wanawake.
Kuna siku moja labda mliketi pamoja ukamweleza kidogo awache ulevi, ama ukaweza kuzungumza na wahisani wale marafiki wa karibu na yeye, labda kumuonya kwamba ama kumkanya kidogo akapunguza ulevi kidogo akaweza kushughulikia mahitaji ya familia?
Ilikuwa kitambo akikalishwa na pasta wangu. Si mtu ule akiongeleshwa anasikianga, anasikia akiwa hapo sababu pombe iko kwa akili. Ukimuuliza kesho waliongea nini, hawezi kuambia. Pombe iko kwa akili, hawezi kuambia kenye wameongea.
Na labda ni mtu ambaye alikuwa anaenda kanisa ama wewe unaenda kanisa, mlikuwa mnaenda kanisa pamoja labda?
Yeye haendi kanisa, mimi ndio nilikuwa naenda kanisa. Yeye haendi.
Hata hajai kanyaga hata siku moja kanisani.
Labda anapokelea vipi wakati mwingine ukienda kanisa? Ni mtu ambaye alikuwa tayari kukuruhusu unaenda kanisa labda?
Nilikuwa naenda kanisani. Yeye alijaribu lakini mimi nilikuwa kichwa ngumu. Sasa nikikataa Mungu na Mungu ndio kimbilio langu nitakaaje? Akiwa mlevi hata akikupata kanisani atakupigia huko. Lakini mimi nilikuwa naenda kwa kiburi yangu sababu najua Mungu ndio tegemeo langu. Nikikaa kwa nyumba nitakuwa mgeni wa nani?
Na hii rent yako ya shilingi 3,000 ulikuwa unalipa kwa kila mwezi. So unasema kwamba miezi mingapi kufikia sasa hivi hujaweza kulipa rent kwa hii nyumba ambayo unakaa?
Hiyo miezi ni mingi. Hiyo miezi ni mingi. Kutoka mwezi wa 8 hiyo rent ni mingi.
Mwezi wa 8 mwaka uliopita.
Last year. Na unakaa kwa plot ya wenyewe bila hata shilingi, huna kazi.
Na mnapata vyakula labda watoto wanakula, ikizingatiwa kwamba uko na watoto wadogo.
Nikipata tukule, nikikosa tulale hivyo. Si ati kila siku tunakula. Kama leo nimekuwa kibarua, hiyo itatumika leo, kesho ni Mungu.
Na hizi vibarua unaenda haswa kila siku unapata, ama ni kitu ambayo unabahatisha, labda ni vibarua vigani hivi haswa pia unafanya?
Kufua, ukibahatika ukiitiwa, naenda. Nikikosa nitalala njaa na watoto wangu.
Kufikia sasa hivi labda kuna muhisani mzuri ambaye anakuja labda anakuongelesha, labda anakusaidia. Kuna majirani wazuri labda ambao wanakusaidia.
Labda majirani. Ukoo yangu walinitupa. Hata ukoo ya mwanaume hakuna mtu ananipigia simu. Tangu tu korona ianze hakuna mtu ananipigia simu. Hakuna hata mtu ananijulia hali. Majirani ndio wamekuwa msaada wangu. Na si wote. Wawili, watatu. Na watakupea kila siku.
Na ikizingatiwa kwamba unaishi nyumba ya mwenyewe na hayo ndio maisha kidogo unayapitia, kwa sababu kila mtu labda lazima aishi kwa nyumba za wenyewe, kwa wale ambao ni wa mataa ya chini tunasema kwa real hustlers. Na mwenye nyumba labda unazungumza na yeye, unamweleza, ni mtu amekuwa ambaye anakuelewa, ama pia labda huwa anakuzuia, labda anakupigia kelele, anakuitisha rent. Je, inakuwaje mna uhusiano wewe wako na mwenye nyumba labda mmeujenga kivipi?
Ananielewa. Ningekuwa kwa maagent ningezunguka Nairobi yote. Nashukuru Mungu maana ananielewa. Nikiwa kazi nikiwa na mimba nilikuwa namlipa. Hakuna siku nimekaa na deni. Ananielewa tena niko kwa nyumba na mapacha. Ananielewa kazi yangu nilinyang'anywa. Ananielewa. Hakuji kunipigia makelele. Lakini ananiambia ile umepata nipe. Si mtu mbaya, ananielewa.
Okay. Na sasa familia yako haswa mahali ambapo wewe mwenyewe umezaliwa, wazazi wapo? Wazazi wapo?
Nilizika mama, baba ndiye ako na huko nyumbani ni mgonjwa. Anahitaji msaada wangu. Sasa mimi nikienda huko tufanane wote huko. Ndio na maana naona bora nikae Nairobi.
Na labda ndugu na mandugu, baba, dada, sister zako, mabrother zako kama wapo labda kule nyumbani, kwa kwamba unawaeleza kile ambacho unapitia.
Mabrother zangu wako hapa Nairobi tena wanafanya kazi tena mzuri kabisa. Lakini wanitambui sababu ninawaitisha cha kukula. Hawezi nikubali. Hata ukipiga simu ashikangi sababu anajua huyu maskini anataka cha kukula. Washikangi.
So unasema kwamba ndugu zako ama
Wale nimezaliwa nao, real brothers, wako hapa Nairobi. Si mbali, wako hapa Nairobi. Lakini ukipiga simu mtu ashikangi simu. Sababu hapo nyuma nilikuwanga odi, nataka chakula watoto. Odi, sasa hii hata mwingine alini blacklist sababu ya kumshinda nikimsumbua chakula.
ndugu yako umezaliwa naye,
Real brother. Wako hapa Nairobi wawili.
your two brothers, yaani wote hakuna hata mmoja ambaye anakusaidia na wana uwezo wa kukusaidia,
Yeah. Hata wako kazi kwanza wanafanya kwa Wahindi. Wako na kazi. Si ati wana wako na kazi.
na hamna njia yoyote labda umejaribu unajua mahali wanakaa?
Mpaka mlango najua.
Wao wana uwezo wa kusaidia kwamba labda wakutafutie kazi, utafutie kazi upate mahali labda wa kupata kesho. Ndio kwamba usio kwamba unawaomba leo ukaomba kesho kwa sababu wewe huna kazi.
Kama mtu anakunyima hata shilingi yake, atakupea kazi. Anakunyima mpaka shilingi yake. Kazi ndio atakupea.
Umeniambia kwamba familia imekudekeza. Unaona? Yaani imekutupa. Haikuoni. Mahali ambapo sasa hivi ukataka kurudi nyumbani, je, utaenda kwenu ama kwa mahali ambapo ulikuwa umeoleka? Unielewa? Na labda huyu mume ambaye alikuwa amekuoa, chanzo inasemekana kwamba ama umesema kwamba ni kwamba umzalii mapaja au umzalii watoto ambao ni wavulana. Na ulijuaje kwamba ameoa?
Kuna wakati nilienda nyumbani nikakuta mwanamke kwa nyumba. Mpaka amebeba mpaka briefcase. Nikitoka nyumbani sikuambia nakuja. Nilikutoka tu sababu sikuwa nasaidiwa nyumbani. Niko na watoto nyumbani, sisaidiwi. Nikabidi nikope fare nikuje Nairobi. Kuja Nairobi nilikuta mwanamke kwa hii nyumba.
Unasema kwamba hapa mahali ambapo unaishi na watoto wako alikuwa ameleta mwanamke mwingine.
Nilikuta mwanamke. Nilikuta mwanamke hapo. Sasa niliingia nikamwambia naita landlord, wakatoka. Huyo mwanamke namjua mpaka sura namjua vizuri sana. Nilimkuta kwa nyumba. Huyu mwanamke mwenye ananihangaisha huyu.
Uliweza kuzungumza na huyu mwanamke kidogo, ukamwambia kwamba labda hapa ni kwangu ama wewe ni nani, mkajuana kidogo?
Aliniambia hakuambiwa hii nyumba iko na mwanamke. Hakuambia nyumba iko na mwanamke. Sasa alikuwa amefeel free hapo kwake. Sasa niliingia hata alishtuka. Sababu nilipanda gari usiku nikafika asubuhi. Nilikuta bado analala.
Sasa hiyo siku ukienda nyumbani kule Vihiga, ulikuwa umesafiri na watoto wote na kurudi ukarudi na watoto wote?
Nilikuwa na watoto wote.
Na
Nilikuwa na hao wawili, sikuwa na hao wadogo. Nilikuwa na hao wawili.
so ukirejea huku ukarudi kwamba kama hujaambia bwana kwamba unarudi.
Sikumwambia. Sikumwambia, niliambiwa na majirani mwanamke kwa nyumba. Sikumwambia, nilikuja nikamkuta kweli, nilimkuta kwa nyumba.
Ulikuwa umeambiwa na majirani kwamba kuna mgeni amekuja kwa nyumba, mwanamke. So wakaweza kutoroka, wanaishi kwingine, lakini wanaishi within Kawangware, si ndio? Ama labda pia huna habari labda wanaishi wapi?
Walikuwa wanaishi Kawangware, siku hizi sasa sijui, lakini walikuwa wanaishi huko sokoni, sasa sijui.
Yaani unasema kwamba baba watoto ame lose contact kabisa na watoto wake. Hajui watoto ambao yeye mwenyewe aliwazaa wanakula nini, wanalala vipi, wanaishi vipi.
Wanalala. Hajui, hata hajui. Hajui.
Na apart from kutumia wazee wa kanisa ama kutumia ama pastors, ukaweza kuzungumza na yeye, labda ikawa kwamba hakusikii wala hataki kujibu chochote, labda umeweza kutumia labda marafiki zake, labda wako karibu na yeye wakamzungumzia labda kwamba anadekeza watoto.
Huyu mwanaume ni mgumu. Huyu mwanaume ni mgumu sana. Si ule utaongelesha asikie. Ni mwanaume kichwa ngumu sana. Si ule utaongelesha asikie. Nimejaribu mpaka wazazi, alishinda wazazi. Si mwanaume unaweza ongelesha asikie. Ni kutoka kitambo sana. Kutoka 2014, sijaanza kuhangaika sasa kutoka 2014. Nikimkutanga na huyu mwanamke.
Na before ama kabla uingie kwenye ndoa na huyu mwanaume, unajua kuna wengi labda uliingia kwa mapenzi na yeye, mlikuwa mnapendana, ama labda ni mtu alikuunganisha na yeye, ama mliweza kupatana vipi?
Sikupewa na mtu, ilikuwa chaguo langu mimi mwenyewe. Hata yeye alikuwa, mimi nilikuwa chaguo lake, tu kupewa na mtu. Tu kupewa na mtu.
Sasa hivi ukataka kurejea ama akataka kurejea kwa familia yako, labda akuje, utaweza mkaribisha wewe mwenyewe, mkaribishe, mzungumze, mketi pamoja, mwelewane, msaidiane.
Mpaka atafute wazee ama aende kutafuta pasta wangu. Mpaka atafute wazee. Sababu sijui kwenye anazunguka. Mpaka kitu ya kwanza atafute wazee, atafute pasta wangu, tena tuende kujua hali yetu.
Wow, yani inakuwa kwamba mzazi amezaa watoto wake, kwanza amejaliwa na mapaja, yani amewadekeza, hajui watoto wanakula nini, hajui wanalala wapi, hajui wala wako wapi. Sio jambo rahisi, sio jambo rahisi. Yale haya mama anayoyapitia sio mambo rahisi. Yaani inakuwa kwamba mpaka kidogo yanamchanganya, anashindwa azungumze vipi, anashindwa azungumze vipi. Na ningependa kukuuliza, na je, sasa hivi akasema kwamba labda akakubali kwamba anarudi nyumbani, akuje na yule bibi ambaye ameoa, akwambia kwamba sasa wewe ndiye bibi mkubwa, huyu ndiye bibi mdogo, Je, wewe utamkaribisha nyumbani muishi pamoja, mkae pamoja?
Hai. Siwezi, siwezi. Ndoa ya wanawake wawili hapo ni vifo, hapo ni vifo.
Kwa nini?
Siwezi. Kama nilimpata na yeye ni sawa, lakini ameleta nyuma yangu kunihangaisha, siwezi kubali.
Mbona huwezi kubali?
Siwezi kubali. Afadhali nikufe na watoto wangu, lakini siwezi kubali. Wacha niwape amani kwa ndoa yao, siwezi kubali.
Kwa nini hutaki kukubali?
Ndoa ya wanawake wawili ni kifo. Ndoa ya wanawake wawili ni kifo. Siwezi kubali. Ndio maana hata niona wacha nitulie, nisipigane na wao. Wacha niwape amani. Ndoa ya wanawake wawili ni vifo.
Kwa sababu akakubali kurudi, aseme kwamba mimi nimeona kwamba nirudi, nikuje nilee watoto wangu, tushirikiane kulea watoto. Arudi nyumbani aseme kwamba mimi nimekuja, bibi yangu, wewe ndiye bibi mkubwa, nakupa heshima ile ambayo unastahili kuwa nayo, na mkae pamoja. Umesema kwamba hutaki.
Siwezi. Siwezi. Hiyo ni kunitonesha vinonda. Siwezi kubali. Wewe nikae tu peke yangu.
Na sasa hivi yeye akakubali kwamba, akasema kwamba yeye yuko tayari sasa kuanza kusaidia watoto wake.
Siwezi kubali. Asaidie watoto wake.
Na arudi nyumbani kwako sasa mkae pamoja na yeye, lakini bibi mwingine labda wakae na yeye pale mahali pengine, lakini hawa anakuja kwa nyumba. Je, wewe uko tayari kumkaribisha kwa nyumba yako?
Siwezi kubali. Siwezi kubali sababu huko kwenye anazunguka mimi sijui. Mimi nitakuwa mwaminifu nikingojea kaburi. Nitajikalisha nikiwa mwaminifu nikingojea kuniletea magonjwa, siwezi kubali. Afadhali nikunywe kikombe ile ninajua ni yangu. Kushare naye siwezi share. Kushare naye nimekataa. Hujui ni wapi unapata ugonjwa, hujui ni wapi unakufia. Sababu huyu mwanamke ako naye bado ni malaya, alitoka kwa kilabu. Haaminiki, hata yeye mwenyewe haaminiki. Siwezi kubali ati tukae wawili, siwezi.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba huyu bwanako kwa sababu alikuwa mlevi, alikuwa anaenda sana kwenye vilabu, na umejuaje kwamba huyu mwanamke ambaye ako na yeye ni mwanamke ambaye labda alimtoa kwenye klabu labda?
Nikimkuta kwa nyumba nilimsoma. Nilimsoma kabisa, alikuwa mlevi. Alikuwa mlevi, nilimsoma.
Umesema kwamba ulikuwa umefika asubuhi, ukawapata kwamba wamelewa tayari?
Nilikuta mwanamke kwa nyumba, mpaka nilikuta pombe kwa nyumba.
Sio mtu ambaye umekuwa ukimjua mwanamke, ukampata sasa hivi utamjua?
Tamjua, ni mtu najua. Ni mtu najua.
Mbona kuna kitu labda unatuficha? Ni mtu unajua kwamba
Ni mtu. Nilimuona hiyo siku, hata nikimuona sasa hivi nitakwambia ni huyu. Sura yake iko tu kwa akili yangu, sijai msahau.
so hiyo ndio mara yako ya kwanza kabisa kukutana na mwanamke ukamjua hapo, na sasa hivi ukakutana naye bado unamjua.
Sijai msahau. Mwanaume alidanganya ati ni msichana amekuja kumfulia manguo na alikuwa bibi yake.
Ni mwaka gani huu?
2014.
2014.
Yeah.
So sasa hivi ni miaka 6 ambayo imepita.
Ilikuwa 2014. Mpaka wamezaa na yeye mtoto kijana ule mwenye alikuwa anataka.
So tayari wako na watoto ama wako na mtoto mmoja.
Mmoja kijana mwenye alikuwa anataka.
Na labda tangu 2014 haujaweza kuzungumzia history labda kwa mtu yeyote, haujaweza kuambia mtu yeyote yale ambayo umekuwa ukipitia.
Wazazi wangu wanajua aliniacha akaoleka. Wazazi wake wanajua. Marafiki zake wanajua. Ile kitu alikuwa anataka tukue wawili na mimi siwezi kubali. Kukua wawili hiyo nayo siwezi. Ile kuhangaika nimehangaika imenitosha. Kukua wawili. Venye amelala huko utajua nani amelala kule. Mimi nikiwa mwaminifu nikingojea magonjwa siwezi.
Yaani unasema kwamba wanaume wamekufunza lesson ama wamekufunza, na uweze kubali sasa hivi mwanaume yote ambaye anaweza taka kukuoa jinsi ulivyo.
Siwezi kubali hata. Siwezi thubutu. Wacha nilee wenye niko nao kwanza. Wacha niwalee kwanza. Tuone. Yenye nimejifunza ni mengi.
Na
Nyinyi.
je, haswa ni kitu cha mwisho. We, hebu toka hapo.
Hiyo ndio.
Hebu toka hapo, enda huko. Toka hapa. Watoto. Okay. Na labda ungependa kutoa ushauri upi labda kwa bwanako, labda iwapo anakusikiza, iwapo anakutazama sasa hivi, labda ungependa kumwambia nini? Naomba uangalie kamera unapozungumza na sisi tafadhali.
Kule tu akikumbuka watoto siku moja atakuja kuwatamani. Ya Mungu ni mengi. Atakuja kuwatamani siku moja. Ya kule tu, lakini siku itafika. Juu huko kwenye amejikalisha siku yake ni kuwekwa amewekwa. Siku itafika atafukuzwa, watoto hao watakuja kuwatamani.
Lakini hapo kwa kuwekwa kidogo, tumesema kwamba alikuwa anafanya kazi ama sasa hivi bado anafanya kazi ya Ukondakta pale, kwa maana mtaani wanasema kwamba ni umakanga, na amesema kwamba anafanya. Inakuwaje? Kwa sababu ukifanya umakanga kuna pesa ile ambayo unapata, na itakuwaje kwamba unasema kwamba amewekwa kivipi?
Sababu mwanamke ako na yeye ni mwanamke ametoka kwa ndoa, analisha watoto wenyewe watatu na wake anaacha njaa. Analisha watoto wenyewe watatu plus wake amezaa kwa wanne na wake anawaacha na njaa. Hao wenye anahangaisha siku moja atakuja kuwatamani.
Mbona nahisi kwamba kidogo unajua una historia ya huyu mwanamke ambaye alimuoa. Unasema kwamba kuna watoto, na iliweza kujua aje kwamba kuna watoto? Labda ulisema kwamba siku ulikuja hapa ukawapata, haukuwa unamjua. Ulimjua hiyo siku, na sasa hivi ukimpata ulijuaje kwamba hakuna watoto?
Huko kwenye anaishi napajua vizuri. Niko na marafiki kutoka huko wananipeanga story.
Angalia kamera.
Niko na marafiki kutoka huko wananipeanga story.
So unasema kwamba unajua mahali sasa hivi wanaishi. Labda hamna siku hata moja umejaribu kwenda kule
Siwezi.
kwenda pale kutafuta bwanako.
Ni kwenda kujitafutia mabaya, siwezi enda. Nikienda huko nipigie huko. Unajua sasa anaringa huyo ni bwanake. Sasa nikienda huko nipigie huko, sababu amezaa kijana na mimi niko na wasichana. Sasa nikienda huko nipigie huko, siwezi thubutu kwenda huko.
Kuna wengi ambao wanakutizama sasa hivi ndani ya Magical Kenya News TV. Labda ungependa kuwapa ushauri gani ambao wanapitia kama yale ambao unapitia? Kuna wale ambao labda wanatafuta watoto kuzaa lakini imekuwa ngumu, hawajaweza kuzaa. Sijui ni kipi ambacho ungependa kuwapatia, ushauri gani ungependa kupatia wale ambao wanakuangalia sasa hivi?
Ushauri ningependa kuambia ni wamwamini Mungu ndio mweza yote. Mungu ndio tegemeo. Bila Mungu hawawezi. Siku moja watafurahia, wamwamini tu Mungu. Juu Mungu ndio tegemeo letu.
Mpenzi mtazamaji wa Magical Kenya News TV, umeona tumepiga kambi hapa mtaa wa Kawangware, tumezungumza nayo mama na umesikia we mwenyewe ama umemtazama yale ambayo unapitia. Iwapo kuna waizani ambao labda wangependa kuzungumza na yeye, wangependa kumsaidia, ni huyu huyu hapa. Na kidogo mama, kuna swali moja ningependa kukuuliza ya mwisho tukimalizia mahojiano yetu. Labda umeweza kutembelea vituo vile vya watoto ukaripoti hiki kesi ambacho kwamba kuna bwana wako umekuwa naye kwa ndoa amekudekeza, kuna watoto wako wanakaa hivi, labda umeweza kufikia maafisa wa serikali, labda ukazungumza nao,
Sijawahi.
na haswa nini kinakuzuia kwamba haujaweza kufikisha ripoti kwa vituo vile ambavyo vinashughulikia watoto, ukazungumza ukasema kule, ukasema kwamba ni nini haswa kinakuzuia kufika kule?
Sijajua ni wapi. Nilisikia ni Amboseli na sijui ni Amboseli side gani. Sijajua ni wapi.
Umeweza kuchukua hatua yoyote kufika pale ukajua hapa Amboseli mahali wanasema, labda kuuliza ukajua information yenye labda kule?
Sijawahi. Sijawahi.
So kufikia sasa hivi kidogo unasema kwamba uko kwenye giza, hauna mwanga, ama hujapata mtu ambaye anaweza kukuelekeza.
Sijapata bado.
Na sasa hivi labda ukapata mtu ambaye atakuelekeza kukupeleka kwenye vituo vile vya kulinda watoto labda ama kushughulikia maslahi ya watoto, na haswa sasa hivi ukapelekwa kule, utafanya nini?
Mimi siwezi enda cause nikizaa mtoto wa pili ndio alianza kunihangaisha. Nikajaribu kwenda huko, ilikuwa hapa kwa chief, akaniambia siku ile nitajaribu kwenda kwa FIDA, ataniwachanisha huko. Ataniwachanisha na hiyo kazi aache naenda kaa nyumbani, nisaidiwe na hiyo FIDA. Sasa ndio maana sinanga morali ya kwenda.
Kwa sababu unajua ukienda kule ambapo utaenda mahali ambapo vituo vile vinashughulikia watoto, maslahi ya watoto, inakuwa kwamba vitaweza kusaidia kupata haki, kwa sababu watoto inakuwa ni ngumu we mwenyewe kuwalea mahali ambapo unaishi, vyakula ambavyo unafaa kuwapatia, na ni ikizingatiwa kwamba vibarua vile ambavyo ama vile vibarua ambavyo unafanya kwa kila siku ni kitu ambacho sio lazima kwamba upate kila siku, unaelewa? Kwa hivyo ukitembelea kwenye yale maslahi ambayo yanashughulikia watoto ni kwamba utapata haki. Labda hujapata huu mwanga mtu kuelezea uzuri wa kwenda pale, na je, iwapo ukipata mtu wa kuelezea, je, utaweza kuchukua initiative ya kwenda kule?
Siku ingine aliniambia ati yeye hana payslip, hata nikimpeleka huko ni kazi bure. Si ndio maana nakwambia mimi hata sikuangi na mahali ya kwenda huko. Aniambia hana payslip, ati ile atakuwa anakata mshahara mwisho wa mwezi nikipewa. Nikimpeleka FIDA, anaacha kazi na anaenda kaa nyumbani. Nibaki na hao mafida.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Magical Kenya News TV, na asante sana kwa kutazama, na kile ambacho tunakuahidi ama tunakuomba ni kwamba uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Jina langu ni Captain David Nyokangi, na asante sana kwa kujiunga nasi hadi wakati mwingine. Asante sana kwa hayo.